والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kwanza hadithi ya Jabir tulisoma ndani katika darasa iliyopita. Tuko kwenye kitabu Bulugh al-Marami min Adillati al-Ahkam الإمام العالم العلامة شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى، كتاب الصلاة، باب صلاة الجمعة. وعن جابر رضي الله عنه قال: دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، قال: صليت؟ قال: لا. قال: قم فصل ركعتين. متفق عليه. Imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma قال: دخل رجل يوم الجمعة, aliingia mtu mmoja siku ya Ijumaa, yani msikitini. Akusema ameingia wapi, kwa sababu maneno yaliyoko mbele yanaonyesha kwamba wapi aliingia mtu huyo. Dakhala rajulun yawma aljum'ati wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhtubu, aliingia mtu mmoja msikitini siku ya Ijumaa, aliingia mtu mmoja siku ya Ijumaa na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahutubia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba alikuwa ni msikitini siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu msikitini kwa juu ya mimbar. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule mtu mahali alipoingia akakaa, sallait, umeswali? Qala la, akasema hapana. Qala qum fasalli rak'atayn, akamwambia simama na uswali rakaa mbili. Qum fasalli rak'atayn, simama uswali rakaa mbili. Muttafaqun alayh. Hadithi hii tumeisoma kwa darasa iliyopita, sio? Na maelezo yake pia tumeshayatoa. Kwa hiyo katika masaili ya hadithi hii nilikuwa nataka kuuliza swali tu. Je, rakaa mbili hizi ni rakaa mbili za tahiyatul masjidi au ni rakaa mbili za qabla aljum'a? Umeelewa? Hilo ndio swali. Limeeleweka swali lenyewe. Jawabu ni tahiyatul masjid, tofauti na wanavyosema baadhi ya mulabbisin kwamba hizi ni rakaa mbili za qablia. Kwa hiyo ni tahiyatul masjid. Je, ni wajib? Baadhi ya wanawachuoni wanasema tahiyatul masjid sio wajib. Abu Hamza leta dalili. Kwa ushahidi upi wanasema kwamba tahiyatul masjid sio wajib? Naona mmesoma. Yaani zungumza maneno ya kisawasawa ile katika kielimu. Kuja. Usibabaishi. Kuna watu wanasema tahiyatul masjid sio wajib, ni jambo mustahab, mtu anaweza kaingia akakaa. Leta ushahidi wa maneno yako.
Kuna baadhi ya wanachuoni wametoa ushahidi kwenye Hadithi iliyopo katika Sahih Bukhari, kitabu al-Ilm, wale watu watatu walikuja kwenye majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuswali tahiyatul masjid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifia watu wawili.
Hadithi yasema kwa kusali tahiyatul masjid. Hebu tupe ile maandiko nasemaje?
Nasi yake ni sawa.
Naona taabu hiyo. Nani kumbuka? Kuna nas Hiram hapo. Abu Asma yuko wapi? Yuko? Ha? Na? Tamsubiri. Nani mwingine? Mwingine nani? Tumaliza. Au tadhkari. Naam. Kuna ushahidi wowote kwa wenye kusema kwamba tahiyatul masjid, tupe maiki yetu bwana, ni mustahab na sio wajib? Maana hadithi hii hapa inatuonyesha kwamba qum fasalli rak'atayn, lakini kuna wengine wanasema hapana, sio wajib, ni mustahab. Abu Asma, na kuna vipi bwana? Ha? Naam, enda. Sasa inakuwaje mambo haya? Hadithi nimesoma hata wiki haijafika. Nimesoma hadithi katika Sahihu al-Bukhari, kitabu al-Ilmi, hata wiki haijapita. Alafu ikawa kuna tawafuq kwa nyote kwamba hamkumbuki. Kwa hiyo tukiwataka mzilete mlete ushahidi, mtaleta nassan. Na hapa siku moja kesho inshallah mlete hapa. Kinyume cha hivyo itakuwa hakuna faida kusoma Sahih Bukhari.
Tutaleta inshallah.
Haya. Hapo nitakuwa nimeshaondoka mimi. Nimetaja hadithi hii kwa sababu hiyo tu. Hadithi inayofuatia pia tumezisoma. Alaysa kadhalik? عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الجمعة سورة الجمعة والمنافقين. Tumezisoma hadithi hizo eh? كذلك حديث النعمان بن بشير. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم العيد ثم رخص في الجمعة فقال: من شاء أن يصلي فليصلي. رواه الخمسة إلا الترمذي وصححه ابن خزيمة. Imepokewa kutoka kwa Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu amesema aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallama swala ya Idi. Aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallama swala ya Idi. Thumma rakhasa fi aljum'a, kisha akatoa ruhusa katika swala ya Ijumaa. Thumma rakhasa fi aljum'a, kisha akatoa ruhusa katika Ijumaa. Thumma qal, kisha akasema baada ya kutoa ruhusa, man shaa an yusalli falyusalli, anayetaka kuswali na aswali. Rawahu al-khamsa illa at-Tirmidhi, wameipokea khamsa wanawachuoni watano wale ashabu sunan, isipokuwa at-Tirmidhi. Hapa anakusudia wamepokea wanne ni Imam Ahmad, Abu Daud na An-Nasai na Ibn Majah. Ilikuwa na Tirmidhi angekuwemo, lakini yeye hayumo katika hawa. Kwa angesema rawahu kam arbaa, lakini sasa kwa istilahi arbaa haiji hivi, ni ma ada thalathata al-awwal wa ada al-akhir, ma ada thalathata al-awwal. Akisema arbaa anakusudia ukiwatoa wale watatu wa mwanzo, ndio istilahi aliyoiweka Ahmad, al-Bukhari na Muslim. Kwa kusema al-arba'a ni ashabu sunani al-arba'a. Na Kama ikiwa thalatha pia ni rahisi, angesema ma ada thalathati alawwal wa ada alakhir, inakuwa ni thalatha wale, walakhir huwa Ibn Majah. Kwa hapa amelazimika kusema rawahu alkhamsa illa at-Tirmidhiyya. Tirmidhiyya itakuwa ni mansubu kwa sababu ni mustathna, mustathna yake imekuwa ni tamu mujab, kwa sababu maneno ni tamu mujab, kwa mustathna inakuwa ni mansub. Rawahu alkhamsatu illa at-Tirmidhiyya, wameipokea watano isipokuwa Tirmidhi. Wasahaha Ibn Khuzaima, na hadithi amesahihisha al-Imam Ibn Khuzaima Muhammad bin Ishaq. Daraja ya hadithi katika kitabu hiki Tawdihu al-Ahkam anasema ni dhaif na imepata nguvu kwa shawahidi, wa qawiya bishawahidi. Na sababu ya udhaifu wake katika isnadi yake iko bwana mmoja anaitwa Iyas ibn Abi Ramla wa huwa majhul. Iyas ibn Abi Ramla wa huwa majhul, ni mtu asiyefahamika hali yake. Iyas bin Abi Ramla ni mtu ambaye hafahamiki hali yake, huwa dhaifun au thiqa, majruhun, la yani la yu'rafu taadiluhu, taadili yake haijulikani, kwa hiyo hatujui hali yake iko vipi. Kwa sababu hiyo hadithi ikadhoofishwa. Lakini hadithi hii amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahih Sunan Abi Daud, katika Sahih Abi Daud Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amezikusanya turuq zake zote, akapata kauli ya kwamba hadithi hii ni sahihi kwa shawahid. Lakini mtakamfahamu kwamba kuna watu wanamfanyia tatabu Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, humfuatilia yale makosa yake, wengine kwa lengo la kutaka kumwangusha na hali ya kuwa hawawezi, kwa hiyo wana chuki binafsi. Kwa hiyo hadithi alizosahihisha Sheikh Al-Albani wao wanazidhoofisha, hadithi alizozidhoofisha wao wanazisahihisha. Mmoja katika hao ni As-Saggaf, na ni katika watu ambao hawafahamu, hawana maarifa ya kutosha katika elimu ya hadithi, suraq. Lakini ukisoma kwenye vitabu vyake, kama wewe ukisoma ile mustalahu alhadith na elimu ya hadithi kwa ujumla, utababaika. Mfano Sahihi Sifati Salah aliyoandika na vitabu vyake vinginevyo, Tahdhiru al-Awwah na ni vitabu vingine, anamfanyia tatabu Sheikh Al-Albani na kutaka kuleta upinzani. Kwa hiyo masufi wengi wanamtumia yeye, lakini mtu miskin dhaye hawezi, hana uwezo wa kufanya hivyo. Na wengine ni mmoja mwingine ni muibadhi anaitwa Al-Qanubi, pia naye ndio hivyo hivyo kumfanyia tatabu Sheikh Al-Albani. Na wengine katika ahli sunna, na wengineo ni katika ahli sunna, lakini nao pia vile vile kumfuatia tatabu Sheikh Al-Albani, wakamtia makosa katika mahali ambapo makosa hayo hayapo. Kwa hiyo mtaona mambo kama hadithi nyingine Sheikh Al-Albani anasahihisha, wao wanazidhoofisha. Sasa sisi hatufanye taklid tukang'ang'ana kwa maadamu kasema Albani basi ndio hivyo hivyo. Kinachotakiwa ni sisi tuwe na misingi ya kuweza kupambanua baina ya haya yanayosemwa, lipi la sawa, lipi la makosa. Yaani mtu atakiwa uwe talibu ilmi kwa kiwango hicho. Sasa ukishafikia wakati huo sasa, alhamdulillah, kwa maana kwamba waweza ukafuatilia wewe mwenyewe bidhati, ukalinganisha yale yanayosemwa kwake yeye dhidi yake na yale anayosema yeye, alafu wapata natija, unakuwa umesalimika, umepata salama katika dini yako, wazi. Lakini kama hujafikia huko, unakuwa bado kwenye matatizo, miskin. Haya, tutoke katika hadithi. Kwa hiyo hadithi hii Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameisahihisha kwa maana kwamba ni sahihun li ghairihi au hasanun li ghairihi, kwa lugha nyingine hasanun li ghairihi, yani hadithi hasan, hadithi dhaifu, lakini kwa sababu bikathrati turuqi yusahhah, kwa sababu ya wingi wa njia zake inapata tashihi. Hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku ya Eid, kwa maana ya kwamba hiyo Eid ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Masala ya kwa namna hiyo, siku ya Eid ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Asubuhi watu wakaswali Eid. Sasa anasema salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Eid, aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam Eid. Thumma rakhasa fi al-jum'a, kisha akatoa ruhusa kuhusu al-jum'a. Kwa maana siku ile swala siku ya Ijumaa, swala ya Ijumaa akatoa ruhusa akasema man shaa an yusalli falyusalli, anayetaka kuswali Ijumaa na aswali. Tumeelewana? Hadithi hii pamoja na kwamba iko kwenye kitabu hiki Bulughul Marami. Hiki kitabu Bulughul Marami ni katika vitabu mashuhuri katika hii Afrika ya Mashariki. Hizi madarisi zetu za humu kongwe, yani za miaka mingi, pia kitabu hiki chasomwa. Mnaelewa? Kitabu hiki pia chasomeshwa. Ile usomeshaji unatofautiana tu, wengine usoma tafsiri tu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au salla an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-Eid, ameswali Mtume sallallahu alaihi wasallam Eid, wa rakhasa fi thumma rakhasa fi al-jum'a, kisha akaruhusu al-jum'a, thumma qala faman sha'a an yusalli falyusalli, kisha akasema nataka kuswali na aswali. Basi hamna maelezo, mwenda mbele. Hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani wasoma tu, lakini watu husoma na hiki kitabu cha kubalika kwa sababu Imamu Ibn Hajar ni Mshafii katika madhhabi ya Shafii, bali ni katika wahakiki wakubwa katika madhehebu haya. Lakini pamoja na hivyo, masala haya yaliyotajwa hapa kwa humu mwetu ni mageni. Ukiyazungumza, yani wewe ukitoka hapo ukaenda ukayazungumza huko kwenu ulikotoka, utakuwa umeleta jambo geni. Na hizi Bulughul Marami mara nyingine pia unaweza kuikuta msikitini imewekwa, au wasikia kuna shekhe aisomesha, lakini sasa akifika hapa sijui aruka au hatoi maelezo. Kwa hiyo watu wengi hawafahamu, watu wengi hawafahamu. Hadithi yatuambia siku Idi ikianguka siku ya Ijumaa, basi Ijumaa haina ulazima tena, anayetaka kuswali sawa. Sasa masala haya pia yamerefushwa katika maelezo. Kuna wanaosema hapa swaliwi kabisa Ijumaa, Ijumaa hakuna. Wengine wanasema hapana, Ijumaa imamu atakaa kuwasubiri watu, wakija kuswali Ijumaa atawaswalisha, wasipokuja wataswali tu adhuhuri. Kwa hiyo kwa maamuma, hasa wale watu wa mashambani na sehemu nyingine waliokuja kuswali Eid wasirudi tena katika swala la Ijumaa, na wale watu wa mjini wana khiari pia, lakini wale ambao hawakudiriki kuswali Ijumaa basi kuswali Eid, basi imamu atawasubiri awaswalishe. Yuko kauli hiyo. Wengine wanasema hapana, si Ijumaa watu wataswalia dhuhuri tu alafu watakwenda zao. Wengine wanasema hapana, hata hiyo dhuhuri mtu ataswali nyumbani kwake, tutakutana la asri. Mshawahi kusikia masala hayo? Na waulizeni nyinyi, mshawahi kusikia hivyo? Ha? Hapa ishawahi kutokea na sisi tushafanya akthar min marra. Kuna idi moja ilianguka Ijumaa, hatukuswali hapa Ijumaa, sio? Kwa kuifanyia kazi hadithi hii na nyinginezo na kauli za wanawachuoni. Fi lhadithi dalalatun ala annahu idha ijtamaa al-Eid waljum'atu fi yawmin wahid, katika hadithi hii kuna ushahidi wa kwamba ikikusanyika Ijumaa na Eid katika siku moja, fa innahu yajuzu liman salla li salati al-Eid alla yusalli salata al-jum'a, itafaa kwa yule ambaye ameswali swala ya Eid kutokuswali swala ya Ijumaa, wayaktafi bisalati dhuhuri, na atatosheka na swala ya dhuhuri. Masala mageni mapya au ni yafahamika mageni au yafahamika? Kwa wengi hayafahamiki. Kwa hiyo kama mambo hayafahamiki, mwaambiwa katika kanuni Ali bin Abi Talib asema hadithu nnasa ala qadri uqulihim, waambieni watu, zungumzeni na watu kwa kadri ya akili zao. Aturiduna an yukfara Allahu wa rasuluhu, Au an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, hivi mwataka nyinyi Allah na mtume wake wakadhibishwe? Maana unaweza kwenda mahali ukazungumza maneno ikawa yale maneno yako ni sababu ya watu kukufuru. Sema kama dini yenyewe ndio hiyo, si hatuitaki, sikufuru tayari. Sasa mzungumze na watu wa kadri ya akili zao, kwa maana kwamba watu muwaelimishe, jaribu kuelimisha, elimisha, elimisha, mtu anafahamu kama hivi mnavyosoma nyinyi. Sasa usichukulie vile unavyosoma wewe tadrijan, kidogo kidogo, ukaja masala haya, kaja masala haya, basi ndivyo walivyo watu wengine nao hivyo hivyo. Kabla ya kuambia haya, waambie mengine kwanza, wajue nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna maana yake ni nini, wajue kadha, wafahamu wafundishe, waelewe elimu iko vipi, masaili ya dini. Wakielewa hili ni sahali kwa wao kulielewa. Nasema hivi kwa sababu mara nyingi baadhi ya watu wataka kudhihirisha elimu zao kwa masala mageni kwa watu, kwamba yeye kasoma sasa ameshapata faida, amekuja na jipya. Na watu wakikaa, maana karudi fulani kutoka kusoma, wanaulizana kaja na jipya gani? Sasa ikiwa jambo la kwanza ulilozungumza wewe kwamba Ijumaa ikianguka, Idi ikianguka Ijumaa, hakuna Ijumaa tena, jipya likuja nalo ni hilo bwana, ndio gumzo la mji. Sasa msifanye namna hiyo. Tayib, dhalika annahu ijtamaa idani fi yawmin wahid, nao ni kwa sababu zimekusanyika idi mbili katika siku moja. Fadakhala ahaduhuma fi al-akhar, moja yao ikaingia katika nyingine. Kwa hiyo ikawa imeingizwa ile kwenye hii, kwa sababu hizi mbili zimekusanyika. Eid Ijumaa ni Eid, na hiyo Eid kama ni fitri au ni adha, zote ni Eid. Faktufia bihudhuri salatin wahidatin minha, kwa hiyo ikatoshelezeka kuhudhuria swala moja katika hizo. Wanaeleza sababu ya kutokea namna hiyo. Na Sheikh Al-Bassam hapa ni katika wale ambao wanatilia nguvu msimamo wa imamu lazima awepo msikitini. Anasema ama al-imam fala yatakhallaf, imamu hatakaa nyuma. Kwanza sema rakhasa yadullu ala anna almustahabba huwa alhudhur. Hadithi inaposema rakhasa inafahamisha kwamba lililo sunna ni kuhudhuria, linalopendeza ni kuhudhuria. Fa inna ar-rukhsata inma tufidu at-takhfifa wat-tashila faqat, ile rukhsa inamaanisha kufanya wepesi na kufanya takhfifu basi. Bal inna jumhur al-fuqaha la yarawna suquta salati al-jum'a bisalati al-eid idha ijtamaa fi yawmin wahid, bali wengi katika wanawachuoni wa fiqhi wao hawaoni kwamba Ijumaa inaweza ikaanguka kwa kuswali swala ya Idi zinapokusanyika mahali pamoja. Wanawachuoni wengi hawaelezi hivyo kwenye vitabu vya fiqhi. Na ama al-imamu fala yatakhallaf, imamu yeye hata takhallaf, lazima aje msikitini, hata kaa nyumbani. Wa inma yajibu alayhi al-hudhur liiqamati al-jum'a lin-nas alladhina sayahdhurun, ni wajibu kwake yeye kuhudhuria msikitini kwa ajili ya Ijumaa, kwa ajili ya watu ambao watahudhuria waswalishe Ijumaa. Faqad jaa fi alhadithi an Abi Huraira, ilikuja hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ijtamaa fi yawmikum hadha idan faman shaa ajza'ahu 'an al-jum'a wa inna mujammi'un. Nani alikuwepo? Ilikuwa ni idi gani? Ramadhani au kabla ya hapo? Nilifanya darasa maalum kuhusu masala haya. Nani alikuwepo? Abu Luqman alikuwepo? Ukuwepo au kumbuki? Nani anakumbuka? Sitamuuliza swali, nataka nijue tu. Na watu wengine wanasema mimi sikumbuki alikuwepo, lakini hawajua nitauliza swali. Nani alikuwepo? Ulikuwepo? Tulisoma, tuna darasa maalum, ilikuwa ni Ramadhani, sio? Ramadhani iliyopita tuliswali Eid al-Fitr, ilikuwa siku ya Ijumaa, sio? Ilikuwa inahtamili inaweza kuwa Ijumaa au ikawa ni kitu kama hicho. Nikafanya darasa kabla ya Eid kwa siku kadhaa na masaili yale. Ulirekodi? Ukuwepo? Maana nilikuwa nataka niyazungumzie, lakini masala yatakuwa marefu na itatuchukulia muda. Sasa kama ilikuwa imerekodiwa, nataka nikwambie wapi hao. Nani alirekodi? Mlikuwepo? Uko nayo darasa ile? Basi itatosha, mtachukua darasa ile. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Idha salla ahadukum aljum'a falyusalli ba'daha arba'a, rawahu Muslim. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakaposwali mmoja wenu aljumaa, basi na aswali baada yake rakaa nne, na aswali baada yake rakaa nne. Rawahu Muslim. Hadithi fihi dalalatun ala anna liljum'ati sunnatan ba'daha. Hadithi inafahamisha kwamba aljumaa ina sunna ya baada yake, wa annaha arba'u rak'atin tusalla rak'atayn rak'atayn, na kwamba ina rakaa zenyewe ni nne zinaswaliwa mbili mbili. Katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim imekuja kutoka kwa Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusalli ba'da al-jum'ati rak'atayn, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali baada al-jum'a rakaa mbili. Katika Sunan Abi Daud imekuja annahu sallallahu alayhi wasallam kana yusalli sita, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali rakaa sita. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema in sha'a salla rak'atayn wa in sha'a salla arba'a wa in sha'a salla sita. Akitaka ataswali rakaa mbili, akitaka ataswali nne, akitaka ataswali sita. Fa ayyuha fa'al fa hasan, yoyote atakalolifanya itakuwa ni vizuri. Walkullu kana yafaluhu sallallahu alaihi wasallam, na yote haya alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala sunnata ratibatan liljumaa qablaha, na wala hakuna sunna ya qablia, sunna ya ratiba ya qablia ni qabla aljumaa. Sala aljumaa haina qablia. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju min baitihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka nyumbani kwake, wa yas'adu almimbara, na anapanda mimbar, thumma ya'khudhu Bilal fi al-adhan, kisha Bilali anaanza kuadhini. Fa idha intaha minhu kammalahu akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi al-khutbah min ghairi faslin. Akimaliza kama amekamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza khutba. Qala Sheikh al-Islam wa Ibn al-Qayyim la sunnata liljum'ati qablaha. Sheikh al-Islam na Ibn al-Qayyim wanasema Ijumaa haina sunna kabla yake, wa huwa asahhu qawli al-ulamai wa alayhi tadullu sunna, na hiyo ndio kauli sahihi zaidi katika kauli mbili za maulama, na hilo ndilo ambalo linafahamishwa juu yake na sunna. Tumeelewana? Kwa hiyo salatu aljumaa haina qablia. Wale wanaokuja msikitini wakasimama wakaswali qablia wajue kwamba hakuna qablia, ni sunna tu, unaswali kawaida. Ukiingia msikitini unatakiwa uswali rakaa mbili za qabli, za nini, za tahiyatul masjidi, hizo ni lazima uziswali, alafu ndio wakaa. Sasa katika baadhi ya misikiti ambayo inaadhini adhana mbili katika salatu aljumaa, utakuta pengine mtu kaingia msikitini kabla al-adhan, anakaa anaswali tahiyatul masjid, au anakaa mwingine wala haswali. Mwadhini akisimama kuadhini adhana ya kwanza, utaona watu wote karibu msikiti mzima wanasimama wanaswali qablia. Ninyi sijui kama mshawahi kutembea katika misikiti ya sampuli hiyo, utaona adhana ikishaadhiniwa sasa ndio watu wanasimama msikitini wanaswali, watakidi kwamba ile ni qablia. Alafu imamu anapoingia na mubashiri na gongo lake lile, ubashirukumullahu yubashirukum au yubashirukum birahmatin minhu wa ridwan, amleta imamu kwenye mihrab, alafu panaadhiniwa adhana nyingine pale, adhana ya pili. Sasa ile adhana ile ya kwanza, baada ya adhana ya kwanza kuna kablia, wao wanafanya hivyo na hakuna kablia. Tumeelewana? Hili jambo halipo, lakini nataka kuondolewa kwa kusomeshwa, watu wasomeshwe waelewe. Na suala la wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali, ima anaswali msikitini au anaswali nyumbani, sio? Anaswali nyumbani, akifika nyumbani anaswali rakaa nne au anaswali msikitini. Taibu, kuna masala mengine yanatatiza. Kuna baadhi ya watu au katika baadhi ya miji mpaka leo wakishaswali ya Ijumaa alafu wanaswali na dhuhuri. Mshawahi kulisikia hilo?
Katika baadhi ya miji bado lipo mpaka leo. Nani kwao bado lipo? Wapi huko? Ha? Ni wala. Mpaka leo watu wanafanya hivi. Baadhi ya misikiti. Nani mwingine? Wapi? Lindi. Mpaka leo mambo haya yapo. Naam. Wapi? Kibaha. Mpaka leo kuna mambo hayo Kibaha. Na wapi tena? Ehe. Lindi kishasema. Au kuna Lindi nyingine? Naam. Bukoba pia. Bukoba pia kuna mambo hayo. Wapi kwingine? Nani ambaye mambo hayo yapo kwao? Si huko tu, hata katika hii miji ya Tanga sehemu nyingine watu walikuwa wakifanya hivyo. Baadhi ya masheikh wakasimama kulipiga vita jambo hilo kwamba hakuna dhuhuri baada ya Ijumaa. Kwa nini wanafanya hivyo? Kuna moja ya mambo mawili. Moja katika hayo, wengine wanasema huenda idadi haikutimia. Huenda kwa sababu wao wanasema lazima idadi ifike watu 40. Sasa msikiti unaweza kuwa watu kama hivi, lakini wanapia na wasiwasi huenda watu hawajatimia. Sasa 40 hiyo ni 40 mara 40 au 40 kwa maana 40 hasa. Huenda watu 40 hawajatimia, kwa hiyo swala ya Ijumaa haijakamilika, itabidi tuswali na dhuhuri ili kufidia. Wengine wanasema kwa sababu ya hadithi hii kwamba hizi rakaa nne hizi na waswali baada yake rakaa nne, wanasema ni rakaa nne za dhuhuri. Naangalia ufahamu ulivyokuwa. Ufahamu uko tofauti. Sasa kama rakaa nne za dhuhuri, kwa nini Mtume swalla salam alikuwa anaswali nyumbani? Kwa hiyo si sawa sawa hivyo. Alafu Mtume swalla salam mara nyingine akiswali uswali rakaa mbili, anatoa salamu. Kwa hiyo hilo jambo halipo, ni jambo la kimakosa, ni bid'atun munkara madhmuma, halitakiwi. Alhamdulillah, baadhi ya mashaikh humu katika miji hii, hawa mashaikh ambao wanasikilizwa walilipiga vita ili jambo likaondoka katika baadhi ya miji. Mweza alipo ile jambo sasa hivi, amani amani uko wapi? Hakuna mambo haya. Lakini tulikuwa tukisikia sikia habari kama si Muheza ni maeneo ya andeni andeni huko. Nasallallahu alaihi wasallam. Yote ni kwa sababu ya ujinga katika masala ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. وعن السائب بن يزيد رضي الله عنه أن معاوية قال رضي الله عنه قال: قال له إذا صليت الجمعة فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم أو تخرج، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج. رواه مسلم. Maneno yako wazi kabisa haya. Imepokewa kutoka kwa Saib bin Yazid radhiyallahu anhu kwamba Muawiya radhiyallahu anhu alimwambia, idha sallaita aljum'ata, utakaposwali Ijumaa. Kwa hadithi hii itawafaa sana watu wao. Utakaposwali Ijumaa, fala tasilha bisalah, usiunganishe na swala nyingine. Na haya ni makosa pia wanayafanya, si katika swalatul Jumaa tu. Utakuta mtu ameswali swala ya faradhi, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, imamu kishatoa salamu, yeye anasimama hapo hapo aswali sunna. Yaani makosa, si sawa. Kwa si swala ya Ijumaa tu, ni swala ya faradhi yoyote. Asema idha sallaita aljumaa fala tasilha bisalah, utakaposwali Ijumaa usiunganishe na swala nyingine, hata tatakallama au takhruj, mpaka uzungumze au utoke, kwa maana uondoke katika sehemu ile. Na ndio maana katika vitabu vya Kishafi hii vidogo vidogo unavyovisoma, kishapita kuanzia Safina mbele ukielekea kwenye Muqaddimatul Hadramia, Durarul Bahia mathalan, sikumbuki kitabu gani, lakini vinapotaja katika sunna za kablia na ubaadia, yani baada ya faradhi, wanasema pia wayukrahu listitanu. Nani ashasoma ibara hizo? Wayukrahu listitanu, alistitanu, na ni makruhu kuwa na kufanya istitan, kufanya ukazi pale pale, ukaswali pale pale. Hata katika madhhabi ya Shafi ukisoma vitabu vyao wakuambia jambo hili halitakiwi. Ukishaswali swala ya faradhi wasimama pale pale, haitakiwi. Kinachotakiwa imma umeleta adhkari kwanza, Ushamaliza au wazungumza na mtu kidogo, alafu wasimama waswali, ili kuonyesha kwamba kuna tofauti, hii swala ya kwanza na hii swala ya pili. Au uhame utoke pale uende kwa sehemu nyingine usimame uswali. Tumeelewana? Au watoka kabisa alafu warudi waingie waswali, kuonyesha kwamba hizi ni swala mbili tofauti, ili mtu asije akadhania kwamba ukishaswali tu alafu kuna rakaa mbili nyingine. Kwa hiyo ukiswali mathalan Ijumaa alafu ongeza nyingine mbili zawa nne. Kuna watu wengine waweza kuchukua namna hiyo, kwa hiyo haitakiwi kufanya hivyo. Ndio maana papite mazungumzo kidogo, ndio nasema hata tatakallama, mpaka uzungumze, au takhruja, au utoke. Kisha baada ya kutoa maneno yake anasema fa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarana bidhalik, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha hilo, alla nusila salatan bisalatin, kutokuunganisha swala na swala nyingine, hata natakallama au nakhruja, mpaka tuzungumze au tutoke. Rawahu Muslim. Hadithi ameipokea Imam Muslim, hadithi sahihi safi, haina wasiwasi wowote. Falyuadhin almuadhin, kwa sababu hadithi inayofuatia inataja masala ya fadhila za Ijumaa, kwa hiyo itakuwa ni masala inategemea. Hadithi ya mwisho katika darasa ya leo tutasoma hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Tutakuwa tumesoma hadithi nne. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغتسل ثم أتى الجمعة فصلى ما قدر له ثم أنصت حتى يفرغ الإمام من خطبته ثم يصلي معه غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى وفضل 3 أيام. رواه مسلم. من اغتسل أتكي أوغا، من اغتسل أتكي أوغا ثم أتى الجمعة، kisha akaiendea aljumaa, kwa maana akienda kwenye swala ya aljumaa, ndo maana yake imeondoshwa mudaf kwa thumma ata salata aljumaa, kisha akaiendea sala aljumaa, fasalla ma qaddara lah, akaswali kile alichokadiriwa na Allah tabaraka wa taala, yani kwa kiasi vile ambavyo imewekwa katika sheria. Thumma ansat, kisha akanyamaza, hatta yafrugha al-imamu min khutbati, mpaka alipomaliza imamu kwenye khutba yake, akamsikiliza imamu khatibu mpaka mwisho. Thumma yusalli ma'ahu, kisha akaswali naye jamaa. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, atasamehewa yeye yale yaliyokuwa kati yake, yani tangu siku ile mpaka Ijumaa nyingine. Wa fadlu thalathati ayyam, wa fadlu thalathati ayyam, na ziada ya siku tatu. Atasamehewa siku ngapi huyo? Siku 10 nzima amesamehewa. Mtu ametoka nyumbani kwake, ameoga vizuri, ametoka nyumbani kwake akaenda msikitini, alipofika pale akakaa, akasimama, akaswali, kisha akasubiri, akatulia kimya, hakufanya fujo yoyote, akamsikiliza khatibu, yuko juu ya mimbari amehutubu mpaka amemaliza, yuko kimya, kisha akaswali swala ya Ijumaa pamoja na imam. Fadhila zake au kheri yake inayopatikana, atasamehewa madhambi kutoka siku ile mpaka kufika Ijumaa nyingine na ziada ya siku tatu. Kwa zikiungana hivyo itakuwa kila siku na ziada ya siku tatu mbele yake. Lakini hizi mukaffirat, taka tufahamu mukaffirati zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya kufuta madhambi, venye kufuta madhambi, vifutio vya madhambi. Ukitoa tauba, ukitoa istighfari na tauba, vifutio vyote vya madhambi, ibadat na qurubati zote hazifuti kabairu dhunubi, hazifuti madhambi makubwa, zinafuta madhambi madogo madogo. Tunaelewana? Kwa hiyo madhambi yatakayofutwa ni madogo, tena kwa sharti ya kuepuka madhambi makubwa. In tajtanibu Kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, mkijiepusha na yale makubwa mliyokatazwa tutawafutieni yale madogo, sayiatikum, na tutawaingizeni mahali palipo patukufu, yani katika janna. Hii ni moja katika maelezo ya wanawachuoni. Wengine wanasema kwamba kile kitendo cha kujiepusha na kabairi dhunubi tu ndicho kitafuta saghairi dhunub. Tumeelewana? Lakini mathala mtu ana hili na lile, lakini kuna mambo ya qurbati anayafanya, basi yale yatamfutia zile saghairi dhunub, madhambi madogo madogo ambayo mara chache mtu kuyaepuka. Tunaelewana? Kwa hiyo katika fadhila zinazopatikana, maana kuna fadhila za saum Ramadhani mpaka Ramadhani pia ni mukaffir, sio? Kuna masala ya Arafa, kwamba Arafa, saumu ya Arafa yukaffiru sanata almadhiya wasanata almuqbila, yani dhahib waljai, sio? Alamu dhahib waljai, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kadhalika siku ya Ashura, kufunga Ashura kwamba inafuta madhambi yaliyopita mwaka. Sasa mukaffirati hizi hazifuti madhambi makubwa, yale makubwa yaliyotajwa kwa nasi kwamba ni katika kabairu dhunub, ni lazima ufanye tauba. Wataubatu nadam, na tauba ni kujuta, ina masharti yake tauba, sio? Kwa tumeelewana? Sije ukaona kwamba basi wacha mimi nifanye tu, alafu nikienda Ijumaa naoga na kwenda zangu msikitini na swali nasikiliza, yote nabomolewa tu, raba inafuta, sio? La, sio hivyo. Kwa hii ni katika inaangaliwa saghairu dhunubi, na wengine katika wanawachuoni wanashurutisha kwamba kwa mujibu wa aya hii saghairu dhunubi hazitafutika illa biijtinabi alkabair, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, katika surati An-Nisa. Wazi. Tunasema mtafutiwa yale ambayo yametangulia katika madhambi. Na hadithi hii inaonyesha fadhila za mtu kuoga na kujitoharisha kwenda msikitini. Wengine hawajitoharishi majumbani mwao, mtu atoka tu hivyo anavyotoka akimbilia msikitini, ndio aende chooni msikitini, akachukue maji msikitini, kila kitu msikitini. Haya ni makosa. Iliyo sawasawa utoke kamili nyumbani kwako, umeoga, umevaa vizuri, umetia manukato, unakuja msikitini. Hapa kuna maneno ya Imamu Ibn Abdul Barri, nataka muyasikilize vizuri. Qala al-Imamu Ibn Abdul Barri al-Andalusi, ajma'a ulamau al-muslimin qadiman wa haditha, wameafikiana maulamaa wa Kiislamu wa zamani na wa sasa, ala anna ghusla yaumi al-jum'a laysa bifardhin, kwamba josho au kuoga siku ya Ijumaa si faradhi. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema ni faradhi, wajib, sio kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi, liqaulihi waman ightasala falghuslu afdal, kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema atakayeoga na kuoga ni vizuri zaidi, ni bora zaidi. Hadithi imepokea Imam Tirmidhi, anasema walaysa shartan ijma'an, na sio sharti kwa ijma'i ya wanawachuoni kwamba eti kama hukuoga siku ya Ijumaa swala yako haisihi. Hapana, si sharti. Wa aujabahu ash-shaykh ala man lahu irqun, araqun, sio irqun, irqun ni mshipa. Na amewajibisha shekhi kwa yule ambaye ana jasho la kunuka, anuka kikwapa, au rihun, au ana harufu. Mnaelewa? Kuna watu wana maradhi hayo wengi, si kidogo. Kama hakuoga, ukikaa naye karibu utapata habari. Akitokwa na jasho tu, basi utasikia ile jasho la ndani tu, utasikia harufu yake. Sasa watakiwa wewe ujitambue. Sasa hapa nataka nizungumze kidogo tu. Watakiwa wewe ujitambue, kwa sababu katika vitu vyenye kumshushia mtu heshima yake na hadhi yake ni kutokwa na harufu mbaya katika mwili wake au mdomoni mwake. Kaa akifungua mdomo akizungumza, wasikia kama shimo la choo la puliza pwa. Lakini binadamu sasa, hata ule karibu na wewe ukizungumza, hata useme hikima gani, utageuza uso kwa hiyo, atakuvumilia tu kama akuheshimu, atakuona haya pengine, lakini unaona huyu mtu gani huyu? Sasa unajikuwa unajitweza.
Na ndio maana ikaekwa adabu ya siwaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mara kana yastak, kwa sababu ni matharatun lifami. Siwaki unataharisha kinywa, sio? Wa mardhatun lirrabb, na unamridhisha Allah tabaraka wa taala. Bali malaika wanakukimbia, hawakai karibu na wewe, wale malaika wa rahma wanajitenga, kwa sababu Allah tabaraka wa taala akuletea hafidhan, malaika wenye kukuchunga wewe, lakini wanuka mdomo wao, yataadhaun, tataadha almalaika, malaika wanasikia adha hata kama uko peke yako. Kwa ndio maana katika adabu unapotaka kuswali upige mswaki, unakuja msikitini upige mswaki wako vizuri, utaka kusoma Qur'an, mdomo wako usinuke vibaya. Kwa nini mdomo unuka vibaya? Tunaelewana? Na kadhalika kuna baadhi ya vitu vinachangia kutoa harufu mbaya mdomoni. Miongoni mwa hivyo, yani mtu kuwa na kinywa kinatoa harufu mbaya, miongoni mwa hivyo ni thaum na basal. Mtu kula kitunguu maji au thaum, kitunguu maji, basal, hivi vitunguu wanavyotumia kupikia mboga mboga na nini, ukila kile utapata habari yake. Kadhalika thaum, kitunguu saumu wanaita, ukila mdomo wako utanuka vibaya, utasema umekula mzoga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akala thuman au basala fala yaqrabanna masjidana hadha, atakayekula thum au basal asikurubie msikitini kwetu hapa. Usije msikitini kuswali, swali huko huko nyumbani kwako na mke wako, tutie harufu hapa. Sasa mpaka kusema hivi maana yake ni kwa sababu malaika wanapata adha yale ambayo wanadamu hupatia adha. Kwa hiyo kama ukishaona uko namna hiyo na umeshindwa kujisafisha sawa sawa, ukijipima ona bado harufu inatoka, kaa nyumbani kwako huko. Sasa kuna watu hawajali, yeye aje tu, ni makosa, si sawa. Sasa vile vile wacha thaum na basal, kuna vitu vingine vanuka zaidi, vibaya zaidi. Kuna wale wavuta sigara, sasa wengine wavuta goza. Unajua goza? Ikipulizwa hapa harufu yake haiwezekani. Sasa mtu aivuta, alafu ile mwisho ingia tumboni. Avuta sigara nyota na sigara nyingine zote, akipigwa na mvua tu basi utajua kwamba huyu avuta sigara. Maana avuta sigara akajificha, akatafuna Big G sijui vitu gani eh? Akatafuna iliki, akafuta harufu, lakini atafedheshwa na kupigwa na mvua. Akipigwa na mvua tu utasikia inapumua ile kwenye jasho, inamwaga tu sigara yanuka. Sasa wacha hivyo, na pia vile vile wengine hunuka vikwapa, yaani wengine ni maradhi wako nayo, wengine ni uchafu. Sasa watakiwa ujipatilize, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yamasu tiban, alikuwa akichukua uturi, akichukua manukato akijipaka ili kukata ile harufu. Kwa hiyo inakwenda mpaka inakatika hivi. Kwa hiyo ujitambue, isiyo ni sababu ya malaika kukimbia na watu wengine kupata udhia, utapata dhambi bure bila sababu yoyote, kwa sababu hujali tu. Tumeelewana jamaa? Sasa talibul ilmi basi ni mimbabi aula, na ndio maana ahlul ilmi baadhi yao kama kina Imamu Malik alikuwa hakai katika majlis illa iko safi, amechukua manukato anakwenda katika majlisi ya hadithi. Ilmu ilikuwa ikipewa heshima zake. Zamani watu walikuwa hawasomi sana, yani nikisema zamani nakusudia hii miaka karibuni karibuni hivi, watu lakini wakifundishwa adabu za kusoma na adabu za kukaa. Sasa hivi hizo hazipo. Mwanafunzi amekaa na kitabu chake, kitabu kiweka mbele, katoa miguu namna hii, asoma. Sasa wasoma vipi hivyo jamaa? Ndio usomaji huo. Sasa wale wana adabu, hata kile kitabu waambiwe kitabu hakishikwi hivyo. Utaona mtu kashika kitabu kakikunja kabisa, karatasi kazikunja. Na kitabu hakishikwi hivi. Kama kwa vitabu vishikwa hivi usingevikuta hivyo vitabu vya watu waliotangulia. Kwa hiyo ushike kwa adabu na umakini. Bali ukisoma katika vitabu vya watu wa hadithi, nitakuja kusoma wakati mwingine katika adabu za muhadithina, hata kufungua karatasi walikuwa wengine wanaogopa wasije wakamuudhi shekhe.
Yafunguliwa taratibu. Salaf si katika masufi, maulama katika salaf salih, yani watu walikuwa wana adabu za kukaa, wana waqar, dal, samt na nini, adabu na majlis ikinukia vizuri kabisa uturi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kwamba hasa hizi katika faraid, mtu asije msikitini akiwa na harufu mbaya, na kadhalika misikiti yatakiwa ifanye tatyib, isafishwe, inukie vizuri. Sio swali ukisujudi papuliza pale chini, pana kitu gani hapa? Kwa hiyo wale walipewa jukumu la kusimamia masala ya msikiti pia waliangalia hili, mtu asije akataadha akawa asujudu, lakini wakati wa kufikiria imamu atasema wakati gani atasema Allahu Akbar niinuke mimi. Hii balaa, maana harufu inatoka pale chini. Na imesababishwa na wanadamu kwa sababu humo mwingii mbuzi wala ng'ombe. Kwa hiyo watu waangalie hizi hadithi tunazosoma, lakini tutakiwa tuzifanyie kazi. Na haya ni katika mambo ya nadhafa, masala ya usafi. Mtu kuangalia usafi ni bora zaidi. Nadhani nitakuwa nimeeleweka katika hili. Hapa amezungumza masala ya kuoga. Sasa katika baadhi ya miji utakuta wao hawashughuliki sana masala ya kuoga ile Ijumaa, watu oga Ijumaa hadi Ijumaa. Haya mambo haya wako nayo sana kwa Waarabu. Sijui kwa sababu gani, lakini kawaida sana, yani mambo ya kawaida. Mtu siku zote aoge. Toga Ijumaa. Nasallallahu alaihi wasallam. Hadithi si maana yake kwamba watu wasioge ile Ijumaa. Si maana ya hadithi kwamba watu hawaruhusiwi kuoga ile mpaka Ijumaa. Si maana yake. Ila siku ya Ijumaa ni mustahab. Na limetiliwa mkazo jambo hili. Ibn al-Qayyim anasema hadithi zilizokuja kutilia nguvu masala ya kuoga siku ya Ijumaa ni nyingi na zina nguvu zaidi kuliko hadithi za witri. Si witri zimekuja hadithi katika kuzungumzia swala la witri namna ilivyokuwa na umuhimu wake. Basi hadithi zilizokuja kuzungumzia masala ya kuoga zina nguvu zaidi na ni nyingi kuliko hadithi za witri. Na baadhi ya wanachuoni kama tulivyosema wamefikia kusema kwamba ni swala la wajib. Wallahu ta'ala a'lam. Leo tuangalie maswali kidogo alafu tuswali, maana muda umekwenda. Hapa pana maswali, kwa nini wengine wanatoa adhana mbili siku ya Ijumaa? Adhana mbili siku ya Ijumaa. Adhana ni moja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika zama za Uthman, maanake watu wote walikuwa wanaswali pale msikiti wa Mtume, Masjid Nabawi. Waislamu wote pale Madina msikiti wao ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba ukifika sasa hivi utaona mingine imeshavunjwa, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa pana jirani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pana Masjid Ali. Mpaka sasa hivi Masjid Ali iko katika upande wa Babu Salam. Kwa wale waliofika Madina, Babu Salam ukitoka mlangoni tu pana Masjid Ali. Nyuma huko kuna Masjid Abu Bakar, Masjid Siddiq. Sio hapa pana masjid kadha, pana visikiti vingi vingi, kwamba kila sahaba alikuwa na msikiti wake, na si sawa. Hii misikiti ilikuja kujengwa baadaye, isipokuwa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ustuwanat. Nataja tu faida ustuwanat, kulikuwa na nguzo nyingi zina majina yake maarufu. Kuna istuwana ya Tauba. Nani anajua istuwana ya Tauba? Nguzo ya Tauba, au ndio ile nguzo inaitwa ustuwana tu Abi Lubaba. Si mnafahamu kisa cha Abu Lubaba? Nishawahi kukieleza siku moja hapo, si ilikuwa ni darasa Ramadhani nadhani. Abu Lubaba, naona masala yanavyovutana, mimi nazungumza swala jingine nakwenda kwenye masala mengine sasa, lakini itabidi niyazungumze kwa sababu nimeanza. Abu Lubaba ibn Abdul Ghaffar, kitu kama hicho. Naam, yule bwana wakati wa vita vya Bani Quraidha, vita vya Bani Quraidha, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwazingira Bani Quraidha kwa muda wa siku 20. Wakafanywa hasra, hasr mutabaq, la ma fi khuruj wala dukhul, la khuruj wala dukhul, hakuna kinachoingia hakuna kinachotoka. Mayahudi wa Bani Quraidha kwa khiana walioifanya dhidi ya Waislamu. Sasa mwisho wakataka Wakataka wafanye sulhu, wahukumiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka Abu Lubaba, nenda kawasikilize. Au wao walimtaka Abu Lubaba aende, akenda Abu Lubaba. Walipomuona Mayahudi wale wakamkimbilia, kwa sababu walikuwa ni hilfu wa Ansari wa Aus, na yule ni katika Aus, ni watu ambao walikula kiapo cha kusaidiana. Sasa walipomuona wale watu wakaanza kumlalamikia, wanawake wakaanza kulia, watoto wakalia, wakamwambia waona tumefika katika hali mbaya, tusaidie Abu Lubaba. Abu Lubaba akapata huruma. Sasa wakawa wanamuuliza, je, sisi twende kwenye hukumu ya Muhammad? Abu Lubaba akawaambia hukumu ya Muhammad ni, akaishiria kwa mkono wake kwenye halqa hapo, hadithi inasema hivyo, hukumu ya Muhammad ni kwa, msikubali nyinyi, sikilizeni hukumu ya Saad bin Muadh. Sasa alipoeleza vile, wale wakasema basi sisi tutataka tumsikilize atakavyohukumu Saad, sisi tumekubali. Lakini Abu Lubaba akafikiria, akaona da, nishafanya khiana, kwa nini nimewaambia hivi? Ha? Lakini Saadi naye alipokuja walijua kwamba na Saadi atawahurumia. Saadi ndio akatoa hukumu kali zaidi, akasema watu wote waliobale katika wanaume wote waliofikia bale wapigwe shingo zao, wauliwe. Wakachinjwa Bani Quraidha karibu wanaume wote, wakawa wanapekuliwa watoto, wakiangaliwa wakashaota nywele, pita huku, pigwa upanga, bado pita huku. Mmoja katika hao alikuwa ni Muhammad Al-Quradhi, alipona yeye kwa sababu alikuwa hajabaligh, ni sahaba huyo, akapona. Sasa Abu Lubaba kuona amefanya vile, akasema hapana, nimefanya makosa, nimefanya khiana. Akaenda msikitini, akaenda kwenye nguzo katika nguzo za msikiti, ni nguzo ya tatu kutoka kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ipo mpaka leo, inaitwa Ustuwana Abi Lubaba. Akajifunga kamba pale, akasema sili, sinywi, siondoki hapa mpaka ije hukumu ya Allah juu yangu mimi, au nitakufa hapa hapa, manake nimefanya khiana, mpaka nipate kwamba siwezi tena kuondoka, nimefanya jambo moja baya sana, kwa nini nimewaambia? Ndio pia ikaja aya ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war-rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Alijifunga pale, alikaa siku 9, hali hanywi, hafanyi chochote, amejifunga kwenye nguzo. Wakati wa kuswali ataswali, mpaka wakati mwingine akawa anaanguka akizimia kwa njaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku kabla alfajiri ikateremka aya katika baada ya aya hiyo katika suratu Al-Anfal ikimtangazia tauba yake kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anacheka sana kwa sauti. Ummu Salama alikuwa yuko nyumbani kwa Ummu Salama, Ummu Salama akasikia, akamwambia Rasulullah, wacheka nini usiku wote? Anasema imeteremka tauba ya tiba alayhi, Abu Lubaba amekubaliwa tauba. Ummu Salama akamwambia nimpe bishara. Wakati huo ulikuwa aya za hijabu hazijateremka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sawa, mpe bishara. Akachungulia dirishani akamwambia abshir ya Aba Lubaba bitaubati llahi alayk. Watu wakamka msikitini, kuna watu wengine wanalala msikitini kama hivi mnavyolala nyinyi baadhi yenu. Ndio wakaona kumfungua Abu Lubaba, akasema mtu asiniguse, hizi kamba zitakuja kufunguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeapa kwamba mimi sitafungua kamba wala mtu mwingine yote zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alipotoka salatul fajr akaja akamfungua zile kamba bana, ikawa tauba imeshapita. Kwa hiyo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ustuwanat, kulikuwa na alustuwanat. Sasa msikiti ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nazungumza msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ulivyokuwa, watu wote walikuwa wakiswali pale katika ule msikiti, na adhana ilikuwa ni moja. Wakati khatibu ashapanda kwenye mimbar, akishatoa salam, anapanda katika midhana, sehemu ya kuadhinia, anaadhini muadhin. Bas. Sasa katika wakati wa Uthman, hii itakuwa ndio swali la kwanza na ndio la mwisho kwa sababu ya wakati. Wakati wa Uthman radhiallahu anhu, mji ukawa mkubwa, Waislamu wamekuwa wengi, Madina imetanuka, imefika mpaka huko mbali. Ile adhana moja haisikiki kwa sababu hakuna mukabbiratu sauti, ikawa adhana haisikiki. Sasa alichokifanya Uthman radhiallahu anhu, Si kuzusha adhana kama hizi zinazoadhiniwa sasa. Yeye alichokifanya akamweka mtu maalum, ikawa anakwenda sokoni na zile sehemu zenye mikusanyiko ya watu anapiga adhana. Hii ameiweka Uthman radhiallahu anhu. Kwa hiyo hatuwezi kuita bid'a kwa sababu ni katika sunna za makhulafa ar-rashidun, na kuna masalih ambayo yalipatikana katika hilo, kuna asbab muktadayat. Kwa hiyo ikawa inaadhiniwa sokoni ili watu wajiandae, kwa sababu wakitosheka na ile adhana ya msikitini haitafika kule watu waliko. Kwa hiyo ikawa inaadhiniwa ile adhana ya kwanza huko masokoni, na suku la Madina maarufu linafahamika, watu wote wanakusanyika hapo kwenye gulio la Madina. Sasa hivi majengo pale aswaq, na masoko ya kisasa yamejengwa, lakini zamani kulikuwa ndio soko la Madina, kwa sababu ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban ndio nyumba za masahaba wengi zilikuwa ziko pale, ndio umemezwa na ule msikiti, masaha ya msikiti. Kwa hiyo hii adhana ya pili ikawa sababu yake ya kwanza, hiyo ya kwanza hiyo ambayo ikasababisha hii nyingine iwe ya pili, sababu yake ni hiyo. Sasa hivi ule udhuru haupo tena. Haupo tena vipi? Hii bomba ukiifungulia inakwenda hivi kilomita 2 na inakwenda hivi kilomita 2 kisawasawa, na kadhalika hivi na hivi, kwa maana kwamba inakwenda kilomita 2. Kwa hiyo ukizichanganya hizi kilomita, nake huwezi kuziunganisha kusema zikafika 8, lakini hivi ni 2 na hivi ni 2 na hivi ni 2, 2, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Kwa hiyo hatuhitaji tena mtu kwenda sokoni kwenda kuadhini, kwa sababu hapo alipo adhana itamfikia. Na miji jinsi ilivyo imekuwa kuna tatwirat na nini, watu wamekuwa wengi, misikiti ya Ijumaa pia imekuwa mingi. Kwa hiyo hatuhitaji adhana ya pili, tutarudi kwenye asli ya adhana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu swali jingine limekuja katika, si swali au pia tunaweza kuita ni swali, lakini alihusiana na ile, nasema makala ya semina ya jana tutaipataje? Mfaume pale mtamuuliza Sheikh, itapatikana vipi makala hii? Kwa hiyo mtajibiwa na jibu basi. Basi atakuja nao kesho kesho kutwa. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.